Na kwa sababu mwongozo unataka kujua jambo kama lililofanyika hapa bungeni linaruhusiwa ama haliruhusiwi, na kwa sababu lazima iwe ndani ya muda fulani, kwa hivyo siwezi kusema nitamsikiliza kesho mwongozo. Mheshimiwa Gambo.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa fursa hii. Naomba mwongozo wako. Wakati Mheshimiwa Waziri anahitimisha, alitoa maelezo ambayo yalinigusa moja kwa moja kwamba maelezo aliyosema ni ya uongo. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna taarifa kwamba jiji la Arusha walisaini mkataba wa bilioni 6 na milioni 241, na katika mkataba huo nilitoa maelezo katika bunge lako hili kwamba kuna badala ya kuandika mita square waliandika cubic meter 1128 ambayo ilisababisha kuongeza kiasi cha milioni 252,672. Lakini nilitoa maelezo pia kwa badala ya kuandika mita square 7034 waliandika cubic meter 7034 ambayo ilisababisha kuongeza gharama bilioni 1 milioni 575 616 ambayo ni sawa na bilioni 1.8. Kwa mkataba ulioingiwa wa bilioni 6.241 kiuhalisia ulitakiwa mkataba wa bilioni 3.46. Pamoja na mapungufu hayo kuelezwa, lakini bado halmashauri ya jiji la Arusha waliweza kumlipa mkandarasi kiasi cha shilingi milioni 666 ambayo ni sawasawa na malipo ya awali ya bilioni 6, wakati kiuhalisia alitakiwa alipwe milioni 286. Kwa hiyo kuna ziada ya milioni 380. Lakini pia mkandarasi alipwe malipo ya awali ya milioni 900.
Mheshimiwa Gambo, ili tuende vizuri, hayo unayoyasoma yalikuwa sehemu ya ule mchango wako ambao sasa hivi umesimama ukieleza kwamba waziri amesema umesema uongo, ama haya ni mapya?
Ndio. Ndio Mheshimiwa Spika. Hapana, yale yalikuwa ni sehemu ya mchango wangu ambao ni zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 zimeingizwa kinyume cha mkataba na hakuna marekebisho.
Sawa
Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Waziri amepotoshwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekano tupate mwongozo wako.
sawa sawa, ngoja ngoja, Ngoja ili tuelewane vizuri. Mheshimiwa Waziri wakati anajibu hakujibu hoja yako moja moja, na sababu ni moja tu, kwa sababu mimi siku ile baada ya wewe kuchangia nilimwelekeza Mheshimiwa Waziri kwamba afuatilie hayo mambo ambayo umeyasema, na leo wakati akihitimisha amesema kwa ufupi, kisha akasema anasubiri nitatoa muda lini kama nilivyokuwa nimeahidi. Kwa hivyo ni mpaka atakapotoa sasa ufafanuzi wa hayo mabilioni, kwa sababu yeye hajataja hicho kiasi unachokisema wewe kwenye mchango wake, hajasema. Yeye amesema kwa ujumla.
Lakini Mheshimiwa Spika ametaja kwamba kuna soko la Samunge ambalo hakuna ubadhirifu wowote, na mimi sikusema kwamba kuna ubadhirifu kwenye soko la Samunge, bali nilisema kuna milioni 500 zina miaka miwili kwa ajili ya machinga na mpaka leo hazijatumika.
Sawa.
Kwa hiyo maelezo yake aliyotoa amepotoshwa nao waliowatuma. Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika kwa upotoshaji ambao Mheshimiwa Waziri ameufanya hapa bungeni.
Waheshimiwa wabunge, kwanza nianze na hili la mwongozo, kwa sababu kama nilivyotoa ufafanuzi, Mheshimiwa Waziri ameeleza kwa kifupi akitaka apewe nafasi kama ambavyo nilikuwa nimeahidi ili atoe ufafanuzi juu ya hoja ya Mheshimiwa Gambo. Na maadamu hiki kinachoombewa mwongozo kinahusiana na hiyo hoja, basi tutasubiri muda atakapopewa Mheshimiwa Waziri wa kufafanua. Hapo sasa ndio atakuja na hoja zinazofuata Mheshimiwa Gambo. Sasa kwa hiyo kwenye jambo hili lililoombewa mwongozo na Mheshimiwa Gambo hakuna mwongozo unaotolewa kwa sababu jambo lilikuwa bado limeombewa muda ili lije lifafanuliwe hapa ndani. Sasa muda ninaotoa, kwa sababu naona Mheshimiwa Gambo anaendelea kutaja mabilioni, na sisi kwa kweli tunatafuta fedha ili ziende kwa wananchi zikafanye kazi, na sio kwamba zinatafutwa ili ziingie mfukoni mwa mtu. Kwa hivyo ni tuhuma kama ambazo nilisema wakati ule kwamba Mheshimiwa Waziri akafuatilie, naona zinaendelea kutajwa tena bilioni nyingine. Kwa hivyo hili jambo tutalimaliza kesho hapa ndani. Kwa hiyo siku ya kesho Mheshimiwa Waziri utapewa nafasi mara baada ya kipindi cha maswali ili tusikie haya mabilioni yanayotajwa hapa ndani yameelekea kona gani, na kama itakuwa inahitajika hatua zingine kuchukuliwa, basi wakati huo tutajua ni hatua gani zichukuliwe ili tumpe nafasi ya kumsikiliza Mheshimiwa Waziri kwa mujibu wa mchango aliyokuwa ameutoa Mheshimiwa mbunge hapo mwanzo, na maadamu aliyosema leo yanahusiana na huo mchango, basi tutayashughulikia yote kwa pamoja siku ya kesho inshallah. Kwa kusema hivyo, waheshimiwa wabunge, ni watangaze wageni walioko hapa ndani, japokuwa sioni kama ni wageni wote, lakini kwa ujumla naona wageni wengi kuliko majina yaliyoko hapa. Kwa hivyo niwakaribishe wageni wote mliofika bungeni leo, karibuni sana sana. Tumefurahi mmekuwa pamoja nasi. Wageni ambao nimeletewa tangazo lao hapa ni wageni wa Mheshimiwa Jackson Gideon Kiswaga ambao ni rafiki zake kutoka nchini Italia. Yupo ndugu Allegra De Stefani. Yupo pia Giorgio Romagnoli. Karibu sana. Yupo pia David Gaspar Msiluova. Karibuni sana. Sasa ndugu zangu hawa wametoka Italy na wote tunafahamu tumepata msiba mkubwa sana wa Baba Mtakatifu Pope Francis. Kwa hiyo tunawapa pole sana ndugu zetu kutoka Italy, lakini pia na jamii yote ya waumini wa Kanisa Katoliki tunawapa pole sana wananchi wote na dunia nzima, kwa sababu alikuwa ni mpigania haki na alikuwa ni mpigania amani. Kwa hivyo watu wote tulikuwa tunafaidi yale aliyokuwa anayasimamia. Kwa hiyo tunawapa pole sana ninyi, lakini pia na Watanzania wote na dunia nzima, poleni sana kwa msiba huu mkubwa. Waheshimiwa Bunge, baada ya kusema hayo, naahirisha shughuli za Bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.
Na mtazamaji wa Bunge TV uliyekuwa ukifuatilia matangazo haya kutoka hapa